Seriously? I mean, Anna. Ondoka. Ondoka Anna, ondoka. We kila sehemu tu mimi nikimhitaji kakangu na wewe lazima uwepo. Okay, Kadi. Samahani sana. I'm very very sorry. Sikuwa najua kama nakuwa nakuboa. Lakini mimi sikutaka kuja hapa. Ni kakako ndiye amenielekeza. Because of you, umempigia simu na umetaka kujua yuko wapi. Ni kweli, lakini aliniomba appointment kuonana na mimi toka juzi na hakuniambia kama mtaonana, na nilimpromise leo ndo nitaonana naye. Okay, unaweza ukaenda, kisha mtaitana wenyewe huko, mkakutana huko wenyewe, ila hapa naomba niachie naye. Anna hakuongea chochote, taratibu anaanza kuondoka. Sijui ni hasira au ni nini. Natamani tu kumwambia neno kali Anna. Ondoka, ni umalaya tu kuto kung'ang'ania kukaa na wanaume wasiokuhusu. Kadi, Anna, unathubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi? Mimi? Kadi, nilikuwa nakuheshimu sana sana, lakini hapa unapofikia Kadi, lazima uyalipie. Mi malaya nimetembea na nani? Na babako? Umenipiga eh? Umenipiga. Utalilipia hili Anna. I swear utalilipia hili. Utalilipia. Ala, kasichana kadogo kapumbavu. Nimetoka washroom, nimejishika shavu. Yaani natembea kwa haraka mpaka kwa kakangu. Bro, tutaongea siku nyingine. Mi naondoka. Wewe unaenda wapi? Na mbona kama unalia vipi? Anna yuko wapi? Anna ananipiga mimi. Anna ananipiga mimi. What? Anakupiga umefanya nini? Yuko wapi? Yupo kwa washroom. Ananipiga mimi. Hebu njoo Kadi. Kaa hapa. Shida ni nini? Na mbona mko vizuri tu? Shida ni nini mpaka mnapigana? Muulize. I don't know. What can I say? Muulize. Mimi nahitaji niondoke. Nataka nirudi chuo. Taongea siku nyingine. Hapana, huwezi ukaondoka mpaka Anna aje. Tumsubiri Anna hapa. Dakika chache Anna anatokea washroom anakuja. Uso wake umefura hasira. Ana hasira na mimi. Yaani hata kukaa hajakaa. Brother akamwahi. Anna, ni nini? Mbona mnapigana? Eric, Eric, kaa na mdogo wako. Kaa na mdogo wako, mwambie. Mwambie mimi ni nani na nina mamlaka gani juu yako. Kwa nini unazungumza hivyo? Baada ya kuchelewa kutoka, uliniambia niende nikamtizame kwa nini amechelewa. Nimefika nimemwita vizuri tu, akaniambia anatoka. Baadaye akaniita. Naingia anaanza kuniambia maneno ya ajabu ajabu. Mimi ni kikwazo katika maisha yake. Nimemfanya nini huyu msichana? Haya, namsikiliza ni nini? Ananiambia wai nakuwa na wewe kila sehemu ambako yeye yupo na wewe na mimi nakuwepo. Kwa hivyo mimi natia kikwazo juu yake. Ananifukuza, ameniambia niondoke. Okay, nimeelewa, natoka. Ananiita mimi malaya. Mimi malaya nimetembea na babake. Ah, Anna no, usiongee maneno hayo. Tafadhali Anna, tafadhali sana. Naomba usitaje wazazi wake, tafadhali. Eric, amenikera sana mdogo wako. Nashindwa kuzuia hasira zangu. Kadi mama, tatizo ni nini? Hebu niambie mdogo wangu. Nakupenda kihisia. Hilo ndo tatizo. Nakupenda.